Twende sasa kwenye michezo yetu ya ufunguzi ya raundi ya kwanza, itakuwa ni kama ifuatavyo. Mechi ya kwanza ya saa 10 tarehe 15 mwezi wa 8 2023 itakuwa baina ya Ihefu na Geita Gold, lakini mechi nyingine ambayo itachezwa saa 12:30 itakuwa ya Namungo na JKT Tanzania, itafuatiwa na mechi ya Dodoma Jiji na Coastal Union ambayo itachezwa saa 3 kamili usiku. Mechi za tarehe 16 itakuwa ni Mashujaa na Kagera Sugar, itachezwa saa 10 and then itafuatiwa na mechi ya Azam na Kitayosce ambayo itachezwa saa 1 kamili pale katika uwanja wa Chamazi Complex. Mechi za tarehe 17 ambazo zitakuwa za ufunguzi itakuwa ni mechi ya Mtibwa Sugar na Simba ambayo itachezwa katika uwanja wa Manungu saa 10 kamili, itafuatiwa na mechi ya tarehe 22 baina ya Singida na Tanzania Prison ambayo itachezwa katika uwanja wa Liti pale mkoani Singida. Mechi ambayo itakuwa inatufungia raundi yetu ya kwanza itachezwa tarehe 23 baina ya Yanga na KMC katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Big match, Kariakoo Derby ama Dar es Salaam Derby. Mechi ya Kariakoo Derby itachezwa kwenye raundi ya nane. Itachezwa kwenye raundi ya nane ambayo itakuwa ni Novemba 5 baina ya Simba na Yanga saa 11 kamili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama nilivyosema, ligi yetu kama kila kitu kitaenda sawa itamalizika tarehe 29 mwezi wa 5 2024 kwa mzunguko wa 30, ambapo pazia letu litafungwa na mchezo baina ya Simba na JKT, Coastal na KMC, Mashujaa na Dodoma, Ihefu na Mtibwa, Yanga na Tanzania Prison, Namungo na Kitayosce, Geita Gold na Azam, Singida na Kagera Sugar. Bahati nzuri michezo ya round 30 huwaga yote inachezwa muda mmoja siku moja, ambayo kwa mujibu wa ratiba yetu itakuwa ni siku ya Jumatano. Baada ya kuzungumza hayo machache, naomba kuwasilisha, na baada ya press hii basi watu wa kitengo cha habari cha Bodi ya Ligi Kuu Tanzania wataweza sasa kushare ratiba kamili ya mechi ya kwanza mpaka ya 30 kwa vyombo vya habari na waandishi wa habari, ili muweze kutusaidia kuweza kuisambaza kwa Watanzania hususani wa mikoani na hata wale ambao wanaoishi Dar es Salaam. Hivi mpaka tulipo hapa, mpaka tunavyozungumza hapa, fixture ya hili shindano haijatoka. Hata leo tulikuwa na watu ambao wamekuja kwa ajili ya maandalizi ya hili shindano, kwa ajili ya ukaguzi wa uwanja wa Taifa na vitu vya aina hii. Kwa hiyo kwenye mazungumzo yao wamejaribu kutuonyesha kwamba fixture ya hili shindano itatoka katikati ya wiki ya pili ya mwezi wa 9, lakini itoshe tu kusema kwamba ni shindano ambalo litaanza Oktoba 20 na kumalizika Novemba 11. Na katika kikao chetu cha leo waandaaji wametuomba katika kipindi cha baina ya Oktoba na Novemba 21 timu ya Simba tuweze kuitoa kwenye fixture zetu za ligi ya NBC, ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo hayo ndio miongoni mwa mambo ambayo yametupelekea kuweza kuchakata ratiba yetu, kuweza kukawia kuitoa ratiba yetu, lakini msingi wake mkubwa ilikuwa ni kuona namna gani ambavyo tukija kuitoa ratiba yetu inaweza kuwa rafiki, inaweza kuendana na changamoto hizo za mashindano mbalimbali ambayo nimeweza kuyazungumza hapo kabla. Moja kwa moja tukienda kwenye ratiba yetu, unaweza ukaona sasa ratiba yetu kwa mujibu wa mpangilio tuliokuwa nao. Ratiba yetu ya ligi kuu ya NBC, michezo ya raundi ya kwanza itaanza kuchezwa Agasti 15, 2023, na ligi yetu kama kila kitu kitaenda kama tulivyopanga, kwa maana ile michezo ya raundi ya 30 tunategemea kuicheza mwezi wa 5 tarehe 29 mwaka 2024.
Kama nilivyosema, raundi ya kwanza zitachezwa, amini pazia letu tutalifungua tarehe 15 2023. Tutakuwa na michezo mitatu and then itafuatiwa na michezo ya tarehe 16 michezo miwili, and then tarehe 17 mchezo mmoja, and then tarehe 22 na 23 tutakuwa na mchezo mmoja mmoja. Na kitu kingine ambacho ningetamani waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla kuweza kutambua, tumekutana na mazingira magumu kuliko kipindi chote cha uandaaji wa ratiba kwa sababu ya wingi wa mashindano kama nilivyo yaainisha. Lakini unaweza ukaona kwamba ushiriki wa timu zetu nne kwa maana ya Simba, Yanga, Azam na Singida yamechangia kuweza kuwa na ratiba ngumu kuelekea katika msimu wa 2023 2024. Unaweza ukaona tunaanza michezo hiyo ya CAF kwa maana ya preliminary round baina ya tarehe 18, 17, 18, 20. Na unaweza ukaona timu zetu hizi nne mpaka tarehe 13 watakuwa wako Tanga kwa ajili ya shindano lile la ngao ya jamii. Kwa hiyo tumelazimika kuona ni namna gani nzuri kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya timu zetu hizi kuweza kushiriki hilo shindano la ngao ya jamii, lakini pia kuweza kushiriki katika hiyo michezo ya ufunguzi wa ligi kuu ya NBC. Lakini unaweza ukaona kwa mujibu wa ratiba ya CAF, kwa maana ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup, mechi zao zitakuwa zinachezwa baina ya Jumamosi na Jumapili. Kwa unaweza ukaona ni namna gani ambavyo michezo yetu ya Jumamosi na Jumapili ya ligi kuu ya NBC inavyokuwa na changamoto, kwa sababu kuna timu zetu nne baina ya Jumamosi na Jumapili watakuwa wanatuwakilisha taifa, watakuwa katika ushiriki wa hilo kombe la Confederation Cup, lakini na hiyo CAF Champions League. Kwa unaweza ukaona inatuachia sasa nafasi ya ligi kuu ya NBC kuweza kuchezwa baina ya siku hizi za katikati. Kwa hiyo tosha kusema kwamba tutakuwa na ratiba ngumu hususani kwa hizi timu ambazo zinashiriki mashindano haya ya kimataifa kwa maana ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League kwa maana ya Simba na Yanga, lakini pia kwa maana ya Azam na Singida, wenyewe watakuwa na ratiba ngumu zaidi ukilinganisha na timu ambazo hazishiriki hayo mashindano, sababu unaweza ukajikuta kwamba wao watakuwa wanashiriki mashindano yote ambayo kama bodi, kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania tunayasimamia.